Yusuf Media.
Ah, Kibuyu vipi?
Niambie. Fresh.
Ah, afadhali nimekutana na wewe.
Mhm.
Unajua siku mbili tatu hizi nilikuwa nawaza kama tungeweza kukutana sehemu yote nikakupangilia msondo fulani. Sasa unamfahamu Popo yule?
Namfahamu.
Asa yule mshikaji wangu kila mahali tukikaa naye, iwe ni maskani, iwe ni nyumbani tunagusa msosi nini. Muda wote anakuongelea wewe. Oh, Kibuyu hivi, Kibuyu hivi. Sasa mimi nikaona siku moja nikikutana na wewe popote vile nikupange. Kama unaweza kufanya hata plan B, tulize yule mwana akili maana anaenda kuwa chizi.
Yaani wewe nawe nilipokutana na wewe nikafikiri at least unaweza kuwa mtu. Lakini naona ni wale wale. Hivi nikuulize swali. Wewe ukinitizama mimi afu ukamtizama na Popo, unaona kama tunaendana?
Kwenye mapenzi huwezi ikagua kiivo. Mtu anaweza kampenda chizi, ukamuuliza kwamba umempendea nini yeye, yani akakushangaa unayemuuliza hilo swali.
Au wewe ukinitizama mimi na wewe unaona kama tunaendana? Maana naona wewe ni wale wale tuna Popo, hamna utofauti.
Ah, wajishikilie wewe. Mimi naongelea kuhusu Popo hapa, nimekutongoza. Wachanganya mada. Mimi nakwambia kuhusu mchizi kapagawa juu yako na kila siku anakueleza kuhusu hisia zake. Lakini wewe unavyomtolea nje kuhusiana na vitendo na majibu yako, hivyo ndio vinavyomchanganya akili. Anapagawa. Sasa kupagawa kwake ndio kumenifanya mimi nije kukwambia, sio kwamba amenituma wala nini.
Sasa sikia nikwambie kitu. Naomba ukamfikishie taarifa kwamba mimi sio hadhi yake. Unaelewa? Nina mtu wangu mimi mwenye hadhi yangu mimi. Mimi sio hadhi yenu nyinyi.
Alafu sikiliza nikwambie, usinichanganye akili. Nitakuwa just dakika 0. Mimi mwenyewe chizi, umenielewa? Iko hivi, nimekuletea mada, sijaagizwa. Mimi nimeongea tu kwa sababu kuona mchizi anapagawa. Si unanielewa? Mimi mwenyewe bad temper kibao. Sawa? Yaani wewe kama linahusiana na mimi, nitafute unipange. Lakini hichi tunachokiongelea hapa ndio uzingatie.
Sikia nikwambie. Naomba umpelekee taarifa huyo Popo. Mimi sio type yake. Mimi sio hadhi yake. Atafute wachafu wenzie. Liweke hilo akilini. Alafu kingine, hilo nikushauri anko. Yaani wewe na hao ndugu zako unaosema rafiki zako, huendani nao. Yaani huendani nao hata kidogo. Yaani umri wako wewe na wale ni watoto wadogo. Ndio maana wachafu wachafu. Yaani wewe ni mtu mzima unajitambua. Badilika, oga, vaa pendeza. Hata ukipita mtaani unaonekana. Unajilinganisha na watoto wadogo nao unukanuka wale. Yaani umri wako wewe ni umri wa babangu mimi, lakini yaani sioni kama unavutia unaweza kumshawishi mtu. Badilika baba. Liweke akilini mjomba.
Siri sio siri tena, ukweli upo bayana. Baada mume kugundua yeye sio baba, akumbe mwana anaye baba. Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi baba asidi, ona mama analia.
Ndio hivyo ndugu yangu. Unajua huyu alikuwa anatoka shule. Nimekutana naye wakati nakuja kwako, akasema ni mbebe leo uje umfaidi umuone vizuri. Nimekwambia mtoto leo nikamata.
Ila unataka kuniambia mama mtu hajashtukia chochote katika hili mnalolifanya?
Mama mtu hajagundua. Unajua nilichokifanya ni kwamba nimeitengeneza ile upendo wa mwanangu, nampenda zaidi kuliko unavyofikiria. Kwa na yeye anaamini kwamba haya ni mapenzi, mtu kampenda tu mwanae. Ndio maana imefika kipindi anaingia mpaka wivu hapa kama vile unajua yeye roho inamuuma kwa wivu. Unajua kuna wivu aina mbili, kuna wivu wa mapenzi alafu kuna wivu yani ule wivu wa kibinadamu kwamba mwanangu mbona anampenda sana mwanangu kuliko mimi, ni yale mapenzi. Kwa hiyo na hata hivyo ni ukweli kwamba nampenda huyu mtoto, nampenda sana huyu mtu. Huyu mtu anatisha, ni raha. Hakuna raha ambayo kaiacha kwangu, ananipa raha zote. Nadhani mtu mzima unafahamu. Sitaki kuzungumzia masuala sio ya njia, yaani wewe elewa hivyo.
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba ni mapenzi ya baba na mtoto.
Ndio anachokiamini, hakuna anachokiamini.
Lakini Kibuyu, una enjoy kweli mapenzi ya baba yako?
Ndio na enjoy. Kwani si enjoy sasa?
Jamani,
Yaani anachonipa mimi ndo anachompa mama hicho hicho nafurahia.
na una enjoy kile ambacho anakipata mamako na wewe unakipata hicho hicho.
Tena mimi ni zaidi.
Ila rafiki yangu una hatari wewe. We.
Unajua mapenzi yana nguvu, na kama yana nguvu moyo wangu ndio ushafika. Nampenda huyu mtoto, nafanyaje? Sina budi kumpenda, wacha ni enjoy naye, au sio baby?
Sasa huoni kwamba anaweza akashtukia jambo fulani katika hii safari yenu mliokuwa nayo?
Kugundua itakuwa ngumu. Kutugundua eh? Kutugundua itakuwa ngumu kwa sababu tuko makini. Tunapokuwa na majambo yetu tunaangalia. Eh bwana, hebu nikutoe out. Sasa zile out zile zinakuwa zina raha. Na nakwambia ukweli, mtoto ananifanya na enjoy kuliko nikikutana na mama yake. Hivi nikikwambia mama yake nina muda zaidi kama ya tunaelekea mwezi, yani hanipi hamu. Wewe huyu mtoto achana naye.
Eh?
Huyu anasaga na kukoboa. Mtoto ana raha, sikwambie mtu. Ni mtundu. Sijui mtundu katolea wapi, sitaki kujua, lakini na enjoy my father.
Ila ile hicho mnachokifanya ni sawa sawa na mtu ambaye anaonja asali kwa ncha ya kisu. Yaani utamu ukikolea tu ulimi fya.
Unafanyaje? Unafanya.
Ile si ikatokea siku moja ukatamani kumuoa, sasa wakati ushamuoa mama yake itakuwa shida hiyo.
Unajua nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna muda ukizidiwa wacha iwe. Yani kuna muda nafikiria hivyo. Kwa sababu mimi siangalii dunia, naangalia moyo wangu unasema nini. Wakizungumza, wapige kelele, nadhani hiyo itakuwa ni kazi bure, kwa sababu binadamu yake kuongea, wazungumza watu. Kwa hiyo eti baby, hata tukioana una nini?
Hamna effect.
Yaani hilo tutaliweka katika rekodi ya maajabu ya dunia. Yaani kwamba hilo tutaliingiza nalo litakuwepo hilo kwamba jamaa kamuoa binti yake wa kumzaa.
Unajua kwanza kwangu itakuwa faraja, furaha na sitaogopa kuingizwa kwenye listi ya dunia kwa mtu ambaye anauburudisha moyo wake. Kumuoa mwanangu, Mungu anisamehe, lakini wacha iwe, nitakuwa nimeweka historia. Nadhani tutakuwa masuperstar. Eti mke wangu, tutakuwa masuperstar. Bwana, sisi tunataka kuwahi. Sasa nataka tupitie kidogo, unajua kina njaa sasa hizi mambo yasiwe mengi.
Kina njaa na njaa au njaa na njaa.
Vyote.
Siri sio siri tena, ukweli upo bayana. Baada mume kugundua yeye sio baba, akumbe mwana anaye baba. Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi baba asidi, ona mama analia.
Kibuyu, afadhali nimekuona mwanangu. Unajua mamako kaniletea mashtaka juu yako. Anasema siku hizi umebadilika, unamdharau, unafanya vitu tofauti, yani haumsikilizi kabisa, yani umechange.
Mamangu yuyu jamani, mamdogo, mimi yule ni mamangu, ninampenda na ninamheshimu, simdharau, sijabadilika chochote mimi. Mbona labda wivu wake, labda anapoona babangu ananipenda na mimi nampenda babangu, na mimi nampenda kweli babangu, na babangu ananipenda sana. Vile baba akirudi nyumbani ananiletea vizawadi kama hivi, tunaona nimependeza. Hayo yote mambo ya babangu. Yaani hapa penyewe nikitoka nikirudi tu nyumbani nakutana na zawadi. Labda hivyo vitu ndio vinamfanya yeye aone wivu, anahisi mimi mwanae simpendi na mdharau. Lakini sio kweli. Ila kana shoga yako, mwambie kabisa mimi ni mwanae. Yaani asipende kushindana na mwanae. Asipende kabisa kunionea wivu. Mimi ni binti yake. Siwezi kumfanyia vitu vyote vya kijinga, yaani eti ni mdharau eti kisa nini. No, no, no. Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Na yule ni babangu. Na tabaki kwa babangu na nitaendelea kumpenda vile vile. So kama yeye anaona wivu kupitia hivyo vitu ni juu yake, lakini hebu jaribu kuongea naye.
Kibuyu, unahisi kwamba mamako wewe anakuonea wewe wivu kwa kipi eh? Acha kumdharau mama yako, yule ni mama yako tu, na akikupa laana hii dunia utaiona chungu sana. Kibuyu.
Mamdogo, yaani tatizo uelewi na uniamini kabisa. Kisha kwambia mimi sina shida na mamangu. Sina shida. Ni wivu wake tu, sina shida mimi na mama, nampenda. Sasa sikia nikwambie, kuna sehemu naelekea mara moja na wewe kwenye yale mambo yetu, si unajua eh? Baadaye.
Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha. Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha.
Hivi huyo rafiki yako hata shuleni ndio yupo hivyo?
Mpaka sasa ni mpenzi mwanangu,
Maana akabadilika hata sielewi. Yaani ananijibisha akianza kuongea hajui kabisa kama anaongea na mama yake.
Mama Kibuyu, mimi nachokuomba kwa sasa hivi
Tumwache tu Kibuyu, tumfundishe kwa sababu sasa hivi Kibuyu kabadilika. Zamani hakuwaga hivi, Kibuyu alikuwa mpole, mnyenyekevu, yaani alikuwa anafanya vitu vyake kiusawa. Sasa hivi ndio hivyo, kashakuwa na kiburi. Mamangu tumsamee, sasa hivi tu tuenee karibu, tumkanseli, yani hivyo.
Yaani hata kama sio kwa mabadiliko hayo, yaani sielewi amepata wapi hicho kiburi cha kuongea na mimi. Yaani hapo ukimwona atakavyokuja, anavyoongea na mimi, utafikiri mimi sasa ndo niko chini yake.
Atabadilika.
Hivi mama, mimi ni binti yako kweli? Yaani kama una jambo linakutatiza moyoni mwako, kwani usiniite usinikalishe ndani humo ukaniambia kabisa kwamba mwanangu hapo unanikosea? Mpaka uende huko nje kwa watu uende ukawaambie kwamba Kibuyu ananikosea, Kibuyu hana heshima, Kibuyu yani hivyo mama kweli? Au tatizo lako ni nini? Wivu. Ona baba anavyonijali, ananikea, ananipa kila kitu ninachokitaka.
Hivi rafiki yangu Kibuyu, unavyomjibiza mama yako unaona ni sawa? Huyu ni mama yako, unabidi umsikilize.
Huyo ndo rafiki yako, na hayo ndo maisha ambayo ameyazoea kila siku, matukio. Hajali kabisa kwamba mimi ni mkubwa wake, hajali.
Mama, ngombe kitu sasa hivi Kibuyu tukaingia ndani, subiri nimfuate nikaongee naye.
Hapo nakusindikiza, unarudi kwenu, si ndio hivyo?
Mimi narudi lakini kidogo.
Kwani unakaa?
Leo ulichofanya mimi sijapenda. Umemfikia mama yako, unamjibiza kikweli, roho yangu imeniuma. Sijapenda, mimi kama rafiki yako sijapenda. Alafu kingine, huyo ni mama yako, hutakiwi kumjibiza, unabidi uishi naye kwa upendo na amani. Wewe unamjibiza mzazi wako hivi, unaona iko sawa hiyo? Mimi sijapenda kabisa.
Charity, ila mama kazidi. Yaani ananionea wivu hadi mimi binti yake. Yaani mwenzio maneno yale yote yaliyomtoka pale yote anaonea wivu mimi. Eti kisa babangu ananipenda. Kisa babangu ananijali. Na kweli babangu ananipenda sio kidogo, na hataki niteseke. Nikitoka shule hataki nifanye kazi ngumu ngumu, yani anataka ni relax. Sasa mwenzio kile kitu roho yake inamchonyota, inamuuma. Ndio maana kutwa kulalamika kwa watu.
Shoga yangu, kwa jinsi ninavyokujua mimi, wewe utakuwa na bwana, maana sio nyumbani kwenu mpaka shule unatuburuza ndugu yangu. Shuleni mama, wewe unataka ukutane kama queen, sijui malkia wa wapi. Mimi kiukweli shoga yangu, wewe kwanza chukua siri ya mafanikio yako, maana sio kwa hicho kiburi kilicho kichwani. Utakuwepo na bwana tena bwana sijui ni bwana.
Ila kweli nina bwana. Tena nina bwana, sio kijibwana. Nina bwana na ananipenda. Hey. Tena nakushauri, inabidi uwe na bwana. Yaani mtoto wa kike tena ulivyo mzuri hivi.
Samahani tena samahani, mimi na malengo yangu ninahitaji kusaidia familia yangu, okay? Kwa hiyo inanibidi nisome, sio nipambane na mabwana. Umeona wewe umepata faida gani zaidi ya kujibizana na wazazi wako kusoma bwana?
Sasa hapo cha ajabu nini wewe kuwa na bwana?
Sitaki.
Haya. Sawa. Mimi naishi hapo. Wewe kama unafika kwenu fika.
Haya bwana, mimi naenda.
Siri sio siri tena, ukweli upo bayana. Baada mume kugundua yeye sio baba, akumbe mwana anaye baba. Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi mtoto mkali.